Kesi ya kupinga kuchaguliwa kwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho iliyowasilishwa na aliyekuwa seneta wa kaunti ya Mombasa Hassan Omar hatimaye iliendelea katika mahakama kuu mjini Mombasa. Mawakili wa IEBC walimuuliza maswali Omar kuhusiana na malalamishi yake mbele ya hakimu Lydia Chode. Hassan anapinga uchaguzi wa Joho kwa misingi kuwa kulikuwa na makosa mengi katika shughuli hiyo. Mwanahabari Francis Ontomwa ana taarifa zaidi.
Wafuasi wa gavana Joho na aliyekuwa seneta Hassan Omar wakachukua nafasi zao mahakamani kufuatilia mkondo wa kesi hii. Omar ambaye aligombea ugavana na kuibuka watatu baada ya Hassan Ali Joho na Suleiman Shahbal akijipata kizimbani kujibu maswali mazito kutoka kwa mawakili wa IEBC wakiongozwa na wakili Paul Nyamodi. Katika pembe nyingine mahakamani humo, gavana Joho alifuatilia matukio moja kwa moja ubavuni mwa wakili wake. Wiki chache zilizopita, jaribio la Joho kusitisha kesi hiyo lilitupiliwa mbali, msingi wa utesi wake ukiwa alichaguliwa kwa wingi wa kura. Omar anadai kulikuwa na dosari chungu nzima katika maeneo mbalimbali, hususan eneo bunge la Changamwe, akidai ni hesabu tosha kufutilia mbali uchaguzi huo na kuandaa mwingine katika mazingira safi. Baada ya uchaguzi wa Agosti, Omar ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka na mshirika mkubwa wa muungano wa upinzani nchini Kenya, aliasi upinzani na badala yake kuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta, akishutumu mrengo wa upinzani kuwa ulikuwa na njama fiche kummaliza kisiasa. Kwa upande wake, Joho amesalia katika nyumba ya upinzani mara kwa mara akijizatiti kukwea upeo wa siasa za pwani kuliko na wafuasi wengi wa kiongozi wa NASA Raila Odinga. Kesi hiyo inaendelea lakini inafuatiliwa kwa karibu na Jubilee na NASA kwa sababu Mombasa ni mojawapo ya maeneo ambapo pande zote zinataka kuwa na ubabe, si tu na ushawishi wa siasa bali pia utawala. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.